Bana, leo hii tunaanzia kwa hawa watu wanne ambako walikuwa katika mtoko wa nguvu. Mtoko wenyewe ulikuwa umeandaliwa na bwana mkubwa Kemal. Sasa huo mtoko ambao Kemal alikuwa ameufanya na hilo eneo alikuwa amepata kufika ni eneo ambalo bidada Asiye miaka kadhaa nyuma alishai kuahidiwa na bwana mkubwa Kemal, kipindi ambacho penzi lao lilikuwa moto, akimwahidi Asiye kwamba hivi nitakuleta siku moja Istanbul na kupeleka eneo moja inaitwa Galata Tower. Eneo hilo ni zuri, na akizidi kumsifia bidada Asiye kwamba hivi uzuri wa Istanbul ni kama uzuri wa mwili wake, na akifika Istanbul hataacha kuambia watu kwamba Istanbul ni nzuri kama alivyo mke wake, huku bidada Asiye akipewa ahadi kwamba atafikishwa Istanbul. Baada ya Mahiri kumwona bidada Asiye ni mwenye mawazo, ikambidi aagize chakula. Sasa kile chakula ambacho kililetwa cha kwanza kilikuwa cha bidada Helin. Kile chakula kilimvutia sana, sababu alikuwa na kila kipindi ambacho ana ujauzito wa dogo janja Hamit. Sasa mwisho wa siku vyakula vingine vikaanza kushushwa pale. Sasa bwana mkubwa Kemal akaanza kufanya jeuri na matusi mbele ya bidada Asiye pamoja bwana mkubwa Mahiri, yani mabusu kila masaa, kumshikashika mikono na kupenda na kupenda pia mpenzi, yani vimaba maba fulani kwa ajili tu ya kumuumiza bidada Asiye. Mbali sasa na yote, akamwambia bidada Helin kwamba hivi nataka mtoto mwingine, nataka mtoto na wewe ambaye ataitwa Yasmin. Sasa jina alilotaka ni jina ambalo bidada Asiye naye aishaye kuahidiwaga miaka ya nyuma, yuko kipindi na bwana mkubwa Kemal kwamba anatamani mtoto mwingine wa kike na ataitwa jina Yasmin. Bidada Asiye kwa hasira na uchungu ikabidi aende zake chooni kwenda kulia, kisha akarudi zake. Sasa wakati anatoka nje akapata kukutana na Kemal pale mlango wa chooni. Sasa Kemal akaulizwa, unafanya hivi kwa ajili ya kuniumiza? Anambia hapana, wewe si umechagua kuwa na Mahiri, acha mimi nichague, niendelee kuchagua naye kuwa naye. Mwisho wa siku bwana mkubwa akabidi tu ampe vichambo huko anamkandia, akasema wewe si umemchagua Mahiri, acha mimi nimchague zangu mke wangu kipenzi Helin. Baada pale Asiye akarudi zake mezani akamuuliza Helin yuko wapi Mahiri? Akaambiwa Mahiri ameenda kulipa bili. Baada ya pale sasa Helin akamshukuru bidada Asiye kwa sababu Asiye na Mahiri amekuwa chachu ya penzi lao yeye na Kemal kumea tena upya, kwa sababu ilikuwa katika mtafaruku, lakini sasa hivi limekuwa katika hali nzuri. Kemal akamwambia Mahiri kwamba hivi tafadhali, hukupaswa wewe kulipa bili, mimi ndo nimewatoa out, mimi ndo nipaswa kulipa hiyo bili, haikuhitajika wewe kuwa mwema tena. Baada ya pale bidada Helin akapigwa tena busu ya bwana mkubwa Kemal kuonyesha kwamba anampenda, manjonjo fulani vya kumuumiza bidada Asiye. Sasa upande wa pili bwana mkubwa sasa Necmi akafika na bodaboda ambayo ilimkosha sana mtoto wa Zaidi. Mtoto wa Zaidi akapagawa, akaomba alimenti, bwana mkubwa akampandisha mtoto wa Zaidi nyuma ya pikipiki, akaanza kutabasamu vitabasamu fulani, lakini alishindwa kuondoka mara tu baada ya mamake kufika pale na kuanzisha timbwili kwamba shuka mshenzi, mnaenda wapi? Hey, mfokea Necmi, Necmi mpole, mfokea, mfokea, mpelekea moto, mpelekea moto, mpelekea moto. Akawa mpole, akageuzia sana kina Alikan, Alikan pelekea moto, pelekea moto, lakini akina Alikan pamoja na Nergis nao kwa wapole wakamjibisha sasa yule mwanamama Zaidi, kisha Zaidi akaondoka zake. Necmi alikuwa mpole huku akichekwa na wale watoto wawili. Hasa jioni yake ilipofika, Nergis akampelekea kibarua bidada kwa kumwambia kwamba hivi Necmi amekuomba mkutane hapo chini. Bidada akapagawa, akaandaa sasa kitanda chake kufanya kwamba mtu amelala, kisha akaondoka zake kumfuata bwana mkubwa Necmi.